Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema vita dhidi ya rushwa, ufisadi pamoja na ubadhirifu wa mali za umma inapaswa kuungwa mkono na wananchi pamoja na viongozi wa dini kwa kuhakikisha wanawafundisha vijana maadili mema na kuchukia matendo maovu katika jamii zao. Tupate taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika hafla ya kutoa vyeti maalum pamoja na nishani kwa wanafunzi 20 ambao wanasoma katika vyuo vikuu vya hapa nchini pamoja na nje ya nchi katika ngazi ya stashahada, shahada na shahada za uzamili katika fani za sheria, uchumi na utawala, ambapo pia wahitimu wa mafunzo ya Qur'ani ngazi ya kimataifa, amesema vita dhidi ya vitendo viovu inaweza kuisha iwapo kutakuwa na wananchi wenye imani ya kumwogopa Mungu na kuwa wazalendo katika nchi yao.
Kwamba tusome Qur'ani, tusihifadhi kama kasuku tu, lakini tujue na maana ya sura tunazozisoma. Kwa maana hiyo, ni imani yangu kwamba mahafidhi wetu hawa leo wana upeo mkubwa wa kusoma, lakini pia kujua kilichoandikwa. Sasa ukichanganya na madigirii yao ya kidunia walionayo, ni imani yangu kwamba vijana wetu hawa watakuwa ni kioo cha jamii.
Kwa upande wake, Rais mstaafu awamu ya pili Alhaji Hassan Mwinyi amesema hakuna njia ya mkato katika kupambana na maovu katika jamii isipokuwa kuijenga jamii katika misingi ya imani na kumwogopa Mungu na kuwa wazalendo kwa kupenda nchi yao pamoja na kuchukia matendo machafu katika jamii.
Sheikh Kapur ingekuwa maalim, hawa ndio wanafunzi wake. Walivyo hawa ndivyo alivyo yeye. Tunavyoona hawa, hawa ni kioo, hawa ni kioo cha alivyo yeye.
Hali ya ulimwengu hivi sasa inaeleweka, na watu wengi wamekuwa wanatumia imani za kidini kuwapotosha watu. Kutokana na swala hili na umuhimu wa jambo hili, kuna umuhimu wa watu kukaa macho zaidi na kushikamana katika malezi ya vijana yaliyokuwa sahihi yanayoambatana na Qur'ani tukufu.
Amesema katika kufanya hivyo juhudi lazima zipelekwe kwa walimu pamoja na walezi ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa vijana ili kuwajengea misingi ya maadili mema ambayo itasaidia kupata raia wema na wenye kuchukia vitendo viovu. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.